Na ripoti kutoka katika viwanja vya Msikate Tamaa hapa Dar es Salaam Vingunguti. Na leo Septemba 7, 2025, Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA kimezindua kampeni zake rasmi katika jimbo la Segerea. Na mgombea ubunge kupitia chama cha CHAUMMA Mheshimiwa Agnesta Kaiser leo amezungumza mara baada ya uzinduzi wa kampeni hizi, na amesema kipaumbele chake ni kuhakikisha atakwenda kutatua kero za wananchi mara baada ya kupata nafasi ya kupita ubunge kupitia chama cha CHAUMMA 2025.
Majina naitwa Agnesta Lambert Kaiser. Mimi ni mkazi wa jimbo la Segerea, lakini ni mgombea wa ubunge jimbo la Segerea kupitia CHAUMMA. Siku ya leo kama mnavyoona, rasmi nimezindua kampeni zangu katika jimbo la Segerea kwa maana ya kata 13, na kama jinsi mlivyosikia waandishi wa habari, ninavyo vipaumbele. Na kabla ya vipaumbele nilieleza changamoto zinazoikumba jimbo la Segerea. Nimesema kuna changamoto kubwa ya ubovu wa barabara miaka nenda rudi, lakini kuna changamoto ya maji. Wakazi wa jimbo la Segerea wana uhaba wa maji. Wanapata maji mara moja ndani ya mwezi mmoja, wanapata maji mara mbili ndani ya mwezi mmoja. Lakini pia kuna changamoto nyingi zinazotokana na zahanati. Zipo kata ambazo hakuna zahanati, hakuna vituo vya afya. Lakini sambamba na hilo, zipo fursa mbalimbali zinazotoka kutoka serikali kuu, zingine zinatoka katika halmashauri kuja kwa wananchi wa jimbo la Segerea. Wamekuwa hawapati fursa hizo kutokana na aina ya viongozi ambao wamekuwa nao. Mfano mbunge wa jimbo ambaye alikuwepo madarakani ameongoza kwa kipindi cha miaka miwili, lakini akina mama bado wanateseka na maji. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuja na kauli mbiu, alisema anakwenda kumtua mwanamke ndoo kichwani. Lakini katika jimbo la Segerea wanawake fursa hii hawajaipata, na hii ni kutokana na ubovu wa viongozi ambao wamekuwa wakituongoza jimbo la Segerea. Hivyo basi nimejipanga, ikiwa jimbo la Segerea wataniamini na kunipa ridhaa ya kwenda kuwa mbunge wa jimbo la Segerea, kwanza kabisa ile dhana nzima ya Mheshimiwa Rais nitakwenda kuitimiza kwa vitendo, kuwasemea kina mama wa jimbo la Segerea, kuhakikisha wanatuliwa ndoo yao kichwani kwa kuwasemea changamoto za ukosaji wa maji. Lakini sambamba na hilo ni ubovu wa barabara. Katika jimbo letu la Segerea mitaa yote 61 njia hazipitiki, barabara hazipitiki, na hata barabara zingine hazihitaji gharama kubwa, lakini zinahitaji tu kiongozi atakayekwenda kupata sauti yake kuwasemea wanajimbo la Segerea. Sasa mimi nitakapokuwa nimepata ridhaa hii, nitakwenda moja kwa moja kuhakikisha mitaa yote 61 njia zinapitika, na sio kwa fedha zangu, ni kwa sababu nitakwenda kupiga kelele serikali. Najua serikali itafanya, kwa sababu maeneo mengine tumeshuhudia barabara ni nzuri, maji yanapatikana, lakini zahanati, lakini huduma bora kwa mtoto na mama. Hivyo ndivyo vipaumbele vyangu namba moja. Lakini lingine nimesema nikiwa pale kwamba ipo mikopo ya 10% ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kujali itikadi za vyama, wanawake, vijana na wenye ulemavu walipewa na wakashushiwa fursa ya fedha wakopeshwe bila riba. Wananchi wa jimbo la Segerea, kwa maana ya wanawake, vijana na wenye ulemavu, hawajapata hizo fursa. Mimi kama mwanamke nitakapokuwa nimepata nafasi ya kuwa mbunge, nitakwenda kusimamia fursa hizi, kwa sababu fedha hizo zipo. Wananchi, akina mama, vijana na wenye ulemavu wa jimbo la Segerea ni walipaji wazuri wa kodi, na hivyo kodi zao hazina budi kuwarudia kwa kukopeshwa fedha. Waandishi wa habari, ninyi mnajua, mnatembea huku na kule. Kuna vijana wengi katika majimbo mengine wamekopeshwa bodaboda zaidi ya moja, zaidi ya tatu, zaidi ya nne, lakini akina mama wameinuka kiuchumi. Uchumi wa mwanamke mmoja mmoja umeinuka. Why not wanawake wa jimbo la Segerea? Why not vijana na wenye ulemavu wa jimbo la Segerea? Nitakwenda kuyasimamia hapa hayo ikiwa wananchi wa jimbo la Segerea watanipa ridhaa. La mwisho ambalo ningependa waandishi wa habari mkalichukue kama jinsi ninavyolisema hapa. Nimesema wakati nahutubia pale, kuna mchezo mchafu unaendelea katika jimbo la Segerea unaoongozwa na wagombea wa CCM, ambapo wanawakusanya wananchi wa jimbo la Segerea wale wanaoamini kwamba hawatawapigia kura, wanakwenda kuwarubuni kwa kuwapa fedha ili watoe vitambulisho vyao vya mpiga kura. Wito wangu kwa mara nyingine kwa tume ya uchaguzi, itoke hadharani ituambie nani kawatuma wagombea wa CCM jimbo la Segerea ambao wanajitambulisha kwamba wao ni Friends of Bona Karua. Wanasema wanakusanya vitambulisho vya wapiga kura tena kwa kuwapa shilingi 10,000. Na hata hapa mnapowaona akina mama walioko hapa Wengi wamekwisha kufuatwa, vitambulisho vyao vimechukuliwa na ushahidi upo. Hivyo niombe, kwa kuwa sisi wanawake wawili wote tunagombea jimbo la Segerea, tume itoke hadharani iseme kama haijamtuma na imstopishe na iamri vile vitambulisho vilivyochukuliwa virudishwe, ili wote akina mama tuingie kwenye fair play, atokee mshindi ambaye atakuwa amepatikana kutokana na kura za wananchi wa jimbo la Segerea.